Mabadiliko yaliyofanyika kwenye Tume ya Uchaguzi ikiwemo jina la Tume ya Uchaguzi sasa kuwa Tume Huru ya Uchaguzi. Naamini ya kwamba sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni tume huru.
Jina haliwezi likaakisi uhuru wa tume. Jina haliwezi kuakisi uhuru wa tume. Uhuru wa tume unatokana na namna ambavyo process yote ya kuchagua watu kwenye tume inavyotokea, kwamba kunakuwa hakuna mtu mmoja mwenye mkono kama rais ambaye hata kwenye hii tume anaita tume huru anakuwa na mkono. Mimi sio mwanasheria, lakini kama nilivyosema awali, nasoma soma sana, nafanya research. Nimewasikia wanasheria wanasema kuita tume huru tu ni kwenda kinyume na katiba, kwa sababu kwenye katiba yetu hakuna hata neno la tume huru, ila kuna neno kutakuwa na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo jina tume huru haiwezi kaifanya tume iwe huru. Ni lazima kuwe kuna mchakato ambao uko clear, namna ambavyo unampata mwenyekiti wa tume, unapata wasimamizi wa kwenye halmashauri, watu wanasailiwa. Nilimsikia mmoja viongozi wa Zambia, nimesahau jina lake, alieleza namna ambavyo wenzetu kwenye tume yao wanapata wasimamizi. Watu wanaomba, ni kama profession, mtu unaomba kazi, unasailiwa, unakuwa huna chembe chembe yote ya chama chochote cha siasa, una qualify, unakuwa msimamizi wa uchaguzi. Lakini ni contrary au kwa tofauti kwetu haiko hivyo. Bado hata hiyo wanaosema tume huru ya uchaguzi, kuna mambo yale yale.
Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi.
Naam.
Mna imani na tume?
Siwezi kuwa na imani na tume. Na imani na wananchi. Na imani kabisa na wananchi kwamba hawawezi kukubali tume iwafanyie mambo ambayo yamefanyika mwaka 2020 na 19.
Kwa hiyo utawashawishi wakafanye fujo, maanake wananchi hawahesabu kura na watangazi matokeo.
Hapana. Hapana, nitawashawishi wananchi waende kuilinda na kuhifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna yoyote ile.
Ikiwa sasa unasema ya kwamba hamna imani, hata wewe hauna imani na Tume ya Uchaguzi ya Tanzania, utashiriki kwenye uchaguzi ambao unajua kabisa ya kwamba hauna imani nayo. Awali ulinieleza ya kuwa haukuenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi uliokufanya usiwe mbunge wa Mbarali 2020 kwa sababu haukuwa na imani na mahakama. Sasa unaenda kwenye uchaguzi ambao unajua kabisa na unaeleza wazi ya kuwa hauna imani na tume.
Kuna tofauti hapo, Chief Odemba. Tume ni kitu ambacho huna control nacho, na mahakama ni kitu ambacho huna control nayo. Lakini kwenye swala la uchaguzi unakuja kupata leverage ya kuwatumia wananchi. Kwamba kwenye swala la uchaguzi unakuwa na wananchi ambao wako nyuma yako, ambao kama kunaonekana wazi kabisa kuna haki haitendeki, basi katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nafikiri ibara ya 8 inatoa mamlaka kwa wananchi. Wananchi wanaweza wakazuia tume isifanye yale ambayo yapo kinyume na katiba. Lakini unapokwenda mahakamani, kama una imani na mahakama, huwezi ukaenda na group la watu au timu ya watu. Kwenye chaguzi tunaenda na wananchi, tunakuwa watu wengi, tumejimobilize na tunaelewa kabisa wananchi, tukiwapa elimu ya kutosha wanaweza kutusaidia kwenda kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endapo tume ya uchaguzi haifanyi yale ambayo yanapaswa. Tofauti na kwenye mahakama, unaenda kwenye mahakama wewe kama individual huwezi kwenda na wananchi.
Ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe tume huru, na dhani tume ama uchaguzi isimamiwe na nani?
Unapaswa kusimamiwa na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao mchakato wa kupatikana wa wasimamizi uwe transparent, uwe wazi. Watu wawe screened background zao. Watu ambao wanaenda kusimamia uchaguzi, wenye viti au wakurugenzi wa halmashauri ambao watasimamia uchaguzi ni lazima wapatikane kwa namna ambayo inaonekana iko very transparent, shirikishi, aidha taasisi mbalimbali za kiraia na ambazo sio za kiraia, vyama vya siasa navyo vina nafasi yake, vina interest kwenye uchaguzi, vishirikishwe namna ya kuwapata hao watu.
Vipi kwenye swala la ninyi wa Tanzania ambao mko nje kwenye swala la uchaguzi? Je, huwa mnashiriki ipasavyo kuhakikisha kwamba mnashiriki kwenye kupiga kura?
Hapana, kwa sababu hatuna mazingira ya kutuwezesha kupiga kura. Na kuna notion watu wengi wanafikiri Watanzania wote ambao wako nje ya nchi labda wana uraia wa nchi nje, wana uraia.
Wanapiga.
Hapana, kuna Watanzania wengine wako nje ya nchi wameamua tu kukaa kwa vibali vya kazi, kitu ambacho kinawagharimu sana, tofauti na wangechukua uraia wa nchi hizo.
Sasa ukiangalia wenzetu Kenya, nafikiri Kenya ya Uchaguzi uliopita walipiga kura.
Uliona kwenye uchaguzi wao.
Nafikiri serikali inapaswa kuliangalia namna gani wanaweza ka engage diaspora waweze kupiga kura. Nafikiri ni jambo jema sana. Diaspora inabidi wa involved kwenye mambo yao ya nyumbani.
Lakini mmeshafanya jitihada zozote kuonyesha kwamba kuna uhitaji huo?
Naam, yeah, tumefanya jitihada hizo na tumejaribu sana kuzungumza na baadhi ya viongozi wanaokuja nje ya nchi kuwaomba kuangalia kama wanaweza wakaweka mazingira ya Watanzania ambao wako nje ya nchi waweze kupiga kura.
Rais Samia alikuja Marekani na alikaa muda mrefu, mlimwambia jambo hilo?
Ah, hapana, actually Rais Samia alipokuja Marekani mwaka juzi, mimi ni moja ya watu ambao tulikuwa kwenye maandamano tukisema Mwenyekiti Mbowe sio gaidi. Tuliweka hashtag nyingi sana kwamba free Freeman Mbowe na tunataka katiba mpya, tunataka uraia pacha. Kwa hiyo mimi sikupata fursa moja kwa moja kumuuliza Rais Samia Suluhu Hassan maswali, ila nilipata fursa ya kuonesha Disappointment yangu kupitia maandamano ambayo niliandamana nje ya ubalozi wa Tanzania Washington DC.
Mabango.
Na nashukuru Rais Samia alivyoingia ndani, alivyozungumza na Watanzania kule, alisema ametuona vijana wake, ameona tuliandika kwenye mabango, lakini unfortunately mpaka sasa hivi sijaona kama amefanyia kazi lolote lile ambayo tulikuwa tumeandika kwenye mabango.
Mpaka sasa hivi hamjaona dalili zozote za kufanyiwa kazi? Maanake kama unasema hivyo, Freeman Mbowe hayuko gerezani tena.
Hapana. Yeah, let me reverse that. Freeman Mbowe kweli alitoka, hilo lilikuwa limeisha. Nilikuwa najaribu kuongelea swala la katiba mpya kwa sababu kwenye yale maandamano tulikuwa tumesema tunataka katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na uraia pacha, haki ya kuzaliwa.
Na tume tayari sasa limeshabadilishwa, lina jina, ni Tume Huru ya Uchaguzi.
Imebadilishwa jina, haijabadilishwa composition ya tume.
Na hata viongozi mbalimbali wamebadilishwa.
Hapana, imebadilishwa jina, haijabadilishwa namna ya kupata viongozi wa tume ambao kwa mfano nimeeleza lazima kuwa na ushirikishaji wa asasi za kiraia, asasi ambazo za kiraia na vyama vya siasa na makundi mbalimbali.